Una uhakika umefanya jinsi nimekuelezea?
Ai, nimeara sana. Sijui kama ingine imebaki.
Hebu weka niinushe kidogo. Sasa ndio hiyo, ndio hiyo.
Bas.
Uifunge hapa sasa.
Wewe ni mmoja wetu kabisa.
Funga tena.
Mafi yenyewe inanuka hata ama si yangu. Wewe ndio umeniwekea hiyo mafi kwa tumbo.
Funga.
Young man, come on.
Kazi mzuri kijana.
Wafula, nimesema uimbe.
Na unalia nini?
Ai, hapana, hii kazi unanifanyia ni mbaya sana.
Hapana, uko smart sana.
Smart nikivaa nguo za wanawake hivi.
Ulikuwa unataka kazi.
Hapana.
Kazi umepata.
Hata kama
Cheo umepata. Nini ingine unataka?
Hapana.
Kwanza leo kijana wangu, nataka nikupee habari.
Wacha kulia, uko sawa kabisa.
Leo tutakuwa na sherehe na wewe.
Sherehe.
Leo utakuwa na cheo kubwa kabisa, na utakuwa unasaidia na sisi, utakuwa kama sekretari wetu.
Sherehe nikivaa hizi matena.
Furahia. Imba.
Na sasa kazi ya serikali nayo.
Ulitaka kazi na sitaki upingane na mimi. Nikikupea kazi lazima utafanya,
Nilikwambia nataka cheo.
si ni hivyo mpenzi?
Unasikia Yesu? Mimi nilikwambia nataka cheo, sitaki kazi ya secretary ya kanisa.
Kabisa baba.
Mimi nataka cheo. Kama ni cheo mnanifanyisha hivi.
Hebu zunguka, zunguka.
Ruka. Uko smart.
Tuna anaweza hiyo kazi.
Na kabisa. Hey.
Inama kidogo,
Geuka uiname.
inama kijana, hebu inama.
Ai, Yesu umeanza kunifanyia ufala hapa sasa. Sasa nina maji.
Unainama, unaenda chini, go down,
Inama vizuri.
zunguka.
Umeweza. Hey, hey.
Kuna kila kitu ambacho inahitajika ukuwe sekretari wangu. Uko ready? Are you ready?
Uko tayari?
Mbona unanipeleka mbio?
Ndio ama hapana? Uko tayari?
Unajua, nataka nikuambie, sipendangi mwenye napingana na mimi. Nataka nikikuambia kitu unaitika haraka. Tumpe hii kazi, atakuwa ameweza hii kazi kabisa, kwa sababu yule ameenda.
Huyu anaweza.
Na Yesu sekretari wako alienda wapi?
Umeanza kuuliza Yesu maswali.
Unataka unipatie
Hivi ndio tutakuwa na wewe, utakuwa unaniuliza maswali kila mara.
hiyo kazi pia mimi wananishika pia mwaira nifanye hivyo.
Furahi.
Sasa hatujui penye mwenzetu yako, lazima tujue penye yako kwanza. Ako yuko wapi?
Utakuwa na nguvu, tutakupea nguvu.
Na ile nguvu si ulimpatia, mbona yake ilienda?
Utapambana na wao, utang'ang'ana, hakuna mwenye atakushinda tukiwa.
Nimekuangalia, ukiwa na hiyo nguvu utakuwa umemshinda hata yeye.
Utashinda kila mtu.
Mtafute mrudishe kwanza ndio tuone kama nitakuwa na nguvu pia.
Yeye alikuwa anaogopa, ni kama sidhani kama alikuwa amekubaliana na mimi kweli, lakini wewe nimekuangalia vizuri,
Kwa naogopa ni wewe ulimtuma.
Anaweza.
uko na kila kitu, uko na nguvu,
Nakubali sasa.
unajua kuongea na watu. Wewe ni kijana mzuri sana, na nataka ukubali hii kazi. Kubali rafiki yangu, utafurahia na utakuwa hauogopi mtu yeyote
Furahia kazi. Hata sasa ungekuwa unaimba na unapiga makofi unarukaruka hapa saa hii.
kabisa.
Mbona unahuzunika na umepata kazi?
Mimi na askari sitaki kufutwa.
Tena umeanza tena kujibizana na mimi. Young man,
Hufai kujibizana na Yesu.
kuwa ready, be strong, kuwa strong kama Yesu.
Na ukuwe na imani.
Yesu hatingiki. Ama unaona nikitingika?
Na baby ukumbuke.
Sitingiki, siogopi mtu yeyote.
Kuwa na hiyo imani, utaweza. Tuko pamoja?
Nimekuuliza swali na kazi yangu je? Jo secretary kwa
Ah, wacha roho yako isihangaike. Umepata kazi. Kazi mzuri kushinda hata hiyo ya askari. Unasikia? Sasa uko hapa na sisi. Tunaenda kukujaza nguvu, hakuna mwenye atakushika huko nje. Wewe ndio utakuwa una deal nao proper. Unasikia?
Nataka ukubali kijana.
Unasikia?
Tuko na njia refu, tuko na watu wenye wanapingana na sisi.
Na huyu amekubaliana na sisi kweli? Kama hataki tumuonyeshe kenye tunafaa kumuonyesha saa hii.
Mnataka kunionyesha nini? Jana mlinitesa tena sasa mnataka kunitesa.
Mbona una sita sita? Kwani tunambembeleza?
Hapana, hii ufala mnanifanyia hii hata mimi sijapenda.
Uamuzi tukishaamua ni final. Hakuna kubembelezana na mtu kama huyu.
Uko ndani,
Sasa mkubwa wangu na mkubwa wangu akienda kuripoti huko,
Ako ndani. Haumuulizi.
Mimi ndio mkubwa wako sahihi.
vitu zenye mnanifalisha hizi sasa mkubwa wangu kwa serikali.
Mimi ndio mkubwa wako, na usiwahi ita tena mkubwa wako mwingine hapa tena.
Hakuna mkubwa kama Yesu.
Utafanya kazi na sisi, utakuwa secretary, utakuwa na nguvu.
Yesu
Tunataka tupigane na Golden Goose. Huyo ndio mwenye tunafikiria sahihi.
Muangamize huyu mtu
Tunataka tumwangamize, tumalizane na yeye ili kazi yetu iweze kuhitimika.
Huyo mtu tunafaa tumwangamize haraka iwezekanavyo. Huyo mtu anatuchallenge sana.
Nguvu zetu tukisanya itakuwa nguvu zaidi ya nguvu. Kuwa ready kijana,
Niko ready.
tuko sawa kabisa.
Tuko sawa.
Njoo hapa mbele. Nataka ukuwe na imani, be strong, kwa sababu
Simama imara.
chenye tunataka kufanya hapa sahihi itakufanya ukuwe na nguvu kabisa na ukuwe mmoja wetu.
Bora isikuwe ngumu.
Nataka uchukue hii kitambaa uende nayo ujipanguze vizuri. Tunaelewana?
Panguza wapi?
Ujipanguze,
Wapi? Wapi tunajipanguza? Kwa mdomo?
utaenda kuhara, ujichafue vizuri, alafu hiki kitambaa ndio utafanya nayo usafi vizuri, alafu utarudi nayo. Tumeelewana?
Sasa tumbo yangu haina mafi.
Enda ukaze.
Ai. Tumbo yangu haina mafi mwenyewe sijaharibikiwa na tumbo nitahara namna gani?
We, sikia kitu yenye Yesu anasema.
Ah, hapana.
Utaenda kuhara kijana.
Sasa nitahara aje?
Hiyo mharo Yesu ashakwambia itakuja tu, mharo itatoka.
Ai, na inaanza kunikaza tumbo.
Sasa fungua hii kitambaa haraka sana,
Fungua.
Sasa nashikilia break.
fungua hii kitambaa.
Sinaona nashikilia break.
You are wasting time.
Wewe huwezi nisaidia.
Fungua hii kitambaa.
Nani
Ni wewe lazima ufungue hii kitambaa haraka.
Fanya wima.
Ai. Inataka kutoka.
Haraka kijana.
Yesu, hapana harakisha watu hivyo. Kidogo.
Haraka.
Naona inaanza kufuata mguu. Uharakishe. Hauna break.
Nimefunga.
Kimbia. Go.
Unaangusha angusha kila mahali.
Ah. Sasa tuko na secretary
Eh, unafanya kazi nzuri sweetheart.
amekubali.
Sina regret ya kuungana na wewe.
Huyo Golden Goose atajua ajui.
Ah, huyo tumemshinda. Tunataka kupambana na yeye.
This round two will be fire.
Fire.
Fire. Ile moto Ah.
Najihisi nina nguvu ingine yenye sijawahi kuwa nayo.
Kweli? Una uhakika?
Kabisa.
Tutamweza, si ndio?
Kabisa. Na sasa huyu mtu hakuna njia yenye tunaweza mmaliza tunayo haraka.
Kidogo. Una uhakika umefanya jinsi nimekuelezea?
Ai, nimeara sana. Sijui kama ingine imebaki.
Hebu weka niinushe kidogo. Sasa ndio hiyo. Ndio hiyo.
Bye.
Uifunge hapa sasa.
Wewe ni mmoja wetu kabisa.
Funga tena.
Mafi yenyewe inanuka hata ama si yangu. Wewe ndio umeniwekea hiyo mafi kwa tumbo.
Young man. Come on.
Kazi mzuri kijana. Nzuri yako ni unasikia.
Nilikwambia tu. Nilikwambia huyu kijana nimemwamini kabisa. Na atakuwa sekretari mwingine mwenye kuna nguvu kabisa. Hata bila mimi utakuwa umeweza Golden Goose. Karibu kwenye hii chama. Kuanzia leo hii utakuwa na nguvu zaidi ya nguvu. Na utakuwa sekretari wa Yesu. Ama namna gani?
Furahia hata.
Sasa imba kidogo.
Imba sasa.
E Baba, e Baba, e Baba, upewe sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pewe. Ah, e Baba, pokea sifa. E Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea. E Baba, pokea sifa. E Baba, pokea sifa. E Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Kijana wangu, sasa leo hii tumemaliza sehemu ya kwanza ya wewe kujiunga na sisi. Kuna sehemu ya pili. Nilikuambie ukuwe tayari. Uko tayari?
Sema kama nitafaulu sawa.
Utakuwa na nguvu. Nguvu utakuwa nayo
ya kutosha.
Utakuwa na nguvu ya kutosha, kuna mwenye atashindana na wewe.
Utakuwa unatumia nguvu yako kupigana na wao
kabisa,
hata kupiga watu maji.
Eh. Ha?
Sehemu ya pili sio humu. Sehemu ya pili tutaenda na wewe katika nyumba moja, mimi na wewe, sisi wawili, hakuna mtu yoyote huko ndani. Nitakuwa napokea nguvu kutoka kwa Mungu wangu Baba aliye mbinguni, na nitakuwa nakupea nguvu.
Hapo utakuwa na nguvu ya kutosha.
Nalala huku. Ha?
Tutakuwa na wewe sisi wawili.
Haiwezekani.
Na usiku mzima.
Hiyo haiwezekani hata kidogo.
Kwa nini?
Niache bibi yangu niende nilale na yeye mwanaume mwenzangu kwa nyumba.
Fuata masharti.
Siwezi. Alafu bibi yangu nitamwambia nilikuwa nimeenda kulala wapi?
Fuata masharti. Upate nguvu zenye tunakupatia.
Hakuna, siwezi kubali kabisa.
Ningependa kukuonya kijana.
Usiku ya siku moja, usiku moja itakubadilisha nini?
Anataka kunifanyia nini? Anataka kunifanyia nini kwa hiyo room?
Hii chama ukiingia hakuna kuondoka.
Hakuna.
Na ukijaribu kukataa,
Kifo inaingililia.
watoto wako wote
Kifo ya familia mzima.
watakuwa wamepotea.
Haiwezekani. Kwani wewe unaomba Mungu gani wewe Yesu? Eh? Before 20 lazima Duncan ndiye anaenda. Duncan pia yeye akuwa hapa aende. Mimi hapana.
Wachana na maneno ya Duncan.
Nilisikia harufu yako wakati ulileta kitambaa, ilikuwa kinanukia. Nilikuwa nimeipenda kabisa.
Inaonekana huyu analala hata na wanaume. Eh?
Wewe sikia maneno.
Hapana bwana. Mimi nimekaa kwa hii kanisa miaka mingi sana sijaiona vitu kama hizi. Ama wewe ndio umemuingiza kwa hizo manini ya kulala na wanaume.
Wewe tulia.
Sikia penye mafi imetokea, mafi linanuka hivyo, yeye anasema ati ilikuwa inanuka vizuri. Eh?
Fuata kitu yenye Yesu anasema.
Hapana bwana. Hapana. Hapana.
Unapingana na Yesu.
Ningependa.
Hapana, unataka kuwa watoto wangu?
Yesu akitaka kuingia hata kwa mapua unamruhusu.
Ningependa kuonja mahali hiyo uchafu yote ilikuwa imetoka.
Sasa wewe Enda uonje, chukua ya Duncan uonje. Mimi yangu hapana.
Wewe tulia.
Sasa bibi yangu sasa naye atasema nini?
Wacha mafi ionjwe. Nini nakufanya?
Huyu ni shetani ama huyu ni Yesu amebadilika safari moja anataka kuonja mikundu ya wanaume. Eh? Hapana, mimi nimekataa. Mimi nimekataa. Hapana.
Young man, kujibizana mimi
Na unapenda familia yako?
Mimi napenda familia yangu.
nilikukataza.
Sasa, Chagua.
Naamini Mungu mwenye mimi ndio nilimleta hapa anataka
Kubali ama familia yako, bibi na watoto wote waangamie.
Hapana.
Chaguo ni lako.
Chaguo ni lako.
Achukue ya Dan.
Tutaenda na wewe leo kwa kanisa langu, tukae huko, alafu baadaye tutaenda na wewe kwa
Usiku mzima. Wewe
Kwa kanisa maombi tunaenda, lakini kulala na wewe kwa room moja mwanaume mwenzangu.
hiyo nyumba.
Mimi bibi yangu kwa wewe usifanye vitu kama hizo.
Unataka nguvu, ulikuwa unataka cheo.
Nguvu ya kutoka kwa matako ndani.
Ukishaingia kwa chama kuondoka hakuna.
Sitaki. Hapana. Hiyo sitaki, hiyo nguvu ya matako hiyo mimi sitaki. Hiyo hapana. Hiyo mimi sitaki, sitaki hata kidogo. Hiyo naye Yesu nimekataa.
Don't try me young man, usinijaribu.
Na pia usinijaribu Yesu. Hapana.
Wewe unaongelesha aje Mwokozi?
Mwokozi kama anaokoa watu tena aenda aokoe mkundu yangu mimi sitaki hiyo maneno, mimi sitaki. Yeye anacheza.
Nilikuelezea mwanzo. Huyu kijana.
Huyu ndiye amekufunza hizo vitu Yesu ndio?
Nilikuelezea mimi huyu kijana roho yangu ilikataa from the beginning.
Lazima ataenda.
Unaona vitu nilikuwa nakwambia.
Lazima tutaenda na wewe.
Ameniwekea mafi nikaenda nikahara tena niende
Tumalize.
Power.
Amini Mungu wangu.
Power. You will go.
Utaenda.
Lazima utaenda. Power.
We. Amuka. Amuka. Nini? Tumefanya nini? Twende bana. Twende. Songa. Umeishiwa nguvu nini? Umeishiwa nguvu nini? Amepata mke mwingine? Kwani wewe unakuanga mke wa Tongaren? Eh? Unakuanga mke wa Tongaren? Eh?
Ma.
Eh. Wewe wacha kunilalia wewe, kwenda huko. Yaani ndio maajabu ya makanisa za siku hizi. Imagine.
Yaani hadi Mr. Wafula siku hizi ni mwanamke.
Wa!
Yaani Mr. Wafula siku hizi ni mwanamke.
Imagine amevalisha hadi kitambaa ati sasa ati leo anaenda date. Eh?
Kwa kweli huyu alikuambia ukweli.
Hiyo ni ukweli. At least sasa tumeamini huyu.
Hapa anakula watu.
Anakula watu. Na nini? Jana hiki kitu kilisema kitu. Alisema ati sijui kuna nini imefichwa hapa. Ati ya ule mama. Tukipata hiyo kitu ati inaweza tusaidia sana kushika huyo mama.
Eh? Watu wanakulana matako huko.
Jameni. Imagine kitu kama hiyo.
Kanisani.
Kwanza anaenda anaharishwa, analeta ati inanuka vizuri.
Hiyo kitu iko huko chini.
Ulisema iko wapi?
Iko huko chini.
Wapi?
Huko chini.
Uliiona?
Fungua na yeye anawapeleka.
Atukufungui.
Huwezi tembea bila kufungua.
Yaani, hii ndio kanisa yenyu mmekuwa mkifanyishwa hivyo?
Sisi tunaruka kidundu kidundu.
Mnafanyishwa hizo ujinga.
Makanisa zingine zifungwe. Kwa sababu vitu zinafanywa ndio za hapa.
Si za kawaida. Kwanza tunataka kuanza na huyo nini? Huyu Tongaren. Hiyo kanisa lazima utupeleke. Imagine.
Ati Kenya inaniuma Mr. Mark na John.
Jameni.
Mr. Wafula sasa anaenda kukula.
Imagine kupasuliwa msamba.
Hey!
Na wewe umekuwa ukifanya hiyo kazi. Uko na watu na unafurahia.
Nzuri tena sana.
Hey, we.
Yaani juzi amenyang'anya makuata.
Imagine.
Leo.
We hawezi toroka. We fanya hivi. Huyu kijana
wacha niende asilale na Wafula.
Turudishe huko police station. Asilale na Wafula, kwani Wafula ni nini?
Kwani Sasa huyu wanang'ang'ana Tongaren na Wafula.
eh? Tongaren. We peleka huyu kijana
nini? Niende nikule Wafula mbele ya Tongaren.
Sasa unaenda kukula Wafula.
Kwenda huko.
Huwa anafaa viboko.
Huo ni nini? Hii ni pepo. Fanya hivi. Before tumalizane na huyu Duncan.
Hapa. Before tutoke hapa, hiyo msamba yake ndio upasue. Na viboko.
Huyu kitu tufanye, tumrudishe police station. Eh? Ndio tutaki kuonesha hii sura yake. Anaweza kuwa kupossessed. Na tukuje naye kesho tuoneshe hiyo kitu iko wapi. Ndio tuweze kudeal na ule mama. Amka twende. Twende. Peleke gari isiko huko.
Leta kiboko. Auendi, leta kiboko.
Hata.